Baadhi ya wakuu wa mikoa wamepongeza uamuzi ambao umefanywa na wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM kuwapitisha kwa kishindo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea wa urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa chama hicho, na kusema kuwa mzizi wa fitna umekatwa baada ya wajumbe kuridhishwa na utekelezaji mkubwa wa ilani ya CCM. Tujiunge na mwanahabari wetu George Marato kutoka Dodoma.
Imani na Samia, Samia kweli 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 kweli, Samia, Samia kweli, o kweli kweli, uongozi wake bora.
Wakuu wao wa mikoa wamesema uamuzi huu ambao umefanywa na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa umefunga ajenda za kutafuta mgombea wa urais na sasa nguvu na akili zielekezwe katika kuhudumia wananchi.
Chama cha Mapinduzi kimeonyesha ukubwa wake na ukomavu wake kwamba hiki ni chama kiongozi. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete kwamba Namibia wanampata mgombea wanakaa mwaka mzima, na yeye 2005 alipatikana mwezi wa 5. Maanake sasa kwa sasa Chama cha Mapinduzi kinabaki na ajenda moja, kwanza kutekeleza ilani ya chama, kumalizia mwaka wa serikali ambao ni mwezi wa saba. Lakini kazi ya pili kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo ni viporo kwenye utekelezaji wa ilani ya chama wanayafanyia kazi kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa sababu sasa ajenda ya mgombea urais imeshamalizika, si ajenda tena ya Chama cha Mapinduzi. Ajenda iliyobaki sasa, tunawapataje wabunge wetu, tunawapataje madiwani wetu, na upande wa Zanzibar tunawapataje wawakilishi wetu. Na sasa focus ya chama ni kwa namna gani mnamalizana na kero ambazo mnadhani zitawapa maswali kwa wapiga kura kule mnakoenda. Kwa mambo ya mgombea wa urais wa Zanzibar na mrais wa Muungano, maana hiyo ni biashara ambayo leo inamalizika kama ambavyo wajumbe wamesema leo leo.
Mnafikiri kwa nini leo wajumbe wameamua hili? Na kama tumemsikiliza mtoa hoja amejaribu kuleta picha halisi ambayo yuko huko mitaani, ambayo hata nyinyi pia mmeiona mkipita leo kwa vijana wa mama ntilie, mkipita kwa mama lishe, mkipita kwa bodaboda, mnaona kila mtu amesema Samia mitano tena. Mnafikiri kwa sababu gani? Ni kwa sababu kazi iliyofanywa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Mwinyi kule Zanzibar kwenye kipindi hichi kifupi, wala hutakiwi kwenda kwa mganga kutoa fedha akupigie ramli, unaiona kwa macho. Hapa tulipo tu Dodoma, ukitoka hapa miaka 4 nyuma, hii Dodoma haikuwa hivi. Sio kwamba hapakuwa pana maendeleo, palikuwa pana maendeleo, lakini maendeleo yanayopatikana katika kipindi hiki ni mengi na yamefanyika kwa kasi katika muda mfupi. Nchi nzima hii peke yake imejenga imani kubwa sana kwa Watanzania. Kumbuke wajumbe ambao wako humu ndani ni wanawakilisha sauti za Watanzania. Palikuwa pana kelele huko, pana mizozo huko, wasingekuja kuzungumza humu ndani. Maana yake ni kwamba kila mmoja ametumwa na wananchi wake waliompigia kura kule kwamba peleka salamu zetu, huyu mama tunamtaka. Na kweli mama tunamtaka. Kazi aliyofanya ni kubwa sana. Watanzania wanahitaji huduma bora, Watanzania wanahitaji maendeleo. Ni kitu ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake wamekifanya, na wamefanya zaidi ambayo vilitakiwa kufanya. Ukiangalia ilani ya uchaguzi wa mwaka 2025, vitu ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi kilisema kwamba kikichukua serikali kitafanya, wamefanya na wamemaliza, hakuna kilichobakia. Lakini mbali ya hivyo, katika kipindi hiki serikali imefanya vitu vingi, huduma nyingi, miradi mingi na maendeleo mengi ambayo hayakuwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wao, baadhi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa wamesema uamuzi wao huo umetokana na kuridhishwa kwa kiwango kikubwa na utekelezaji wa ilani ya CCM.
Ametekeleza ilani ya uchaguzi kwa kispidi kubwa sana, amefanya mambo makubwa. Kila mmoja katika utekelezaji ule tumekuwa tukiangalia, tumegawia vitabu, tumeangalia ilani yetu iko inasema nini siku zote, tukadhani sasa huyu mama amalizie yale mengine ambayo tutampa tena afanye kazi. Ingekuwa kuna uwezekano tukaendelea kumuongezea siku hata siku, lakini kwa kweli miti yetu ni miaka 10, tumeona Mama Samia mitano tena, kwa sababu kuna miradi na sisi kama wa Chama cha Mapinduzi tunaandaa ilani ya uchaguzi kwa ajili ya kuletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo leo sisi kama wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa ambao ndio kikao cha juu, tumepitisha kwa kauli moja kwamba huyu mama aendelee kuwa rais na ndiye atakuwa mgombea wetu sisi kama Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na kule kwetu na kule Zanzibar Mwinyi aendelee kuwa kiongozi na afanye kazi kubwa. Lengo la Watanzania ni maendeleo.
Pamoja na kwamba mimi ni mkuu wa wilaya, ninaweza nikathibitisha kwamba katika wilaya tu ambayo ninaongoza, nimepita wilaya mbalimbali, lakini katika wilaya zote ni mabilioni na mabilioni ya fedha yameletwa katika sekta zote. Leo ukienda katika miundombinu iliyopelekwa kwenye elimu, shule za msingi, shule za sekondari pamoja na VETA, wewe mwenyewe huwezi kuamini kwa kila wilaya. Leo utakuta madarasa yanakuwa ni mengi katika mahitaji ya wilaya zaidi ya watoto ambao wanaingia kwenye madarasa yale. Kwa hiyo ni utekelezaji mkubwa.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara ametoka wilaya ya Bunda, mwananchi wa Bunda, na mimi mkuu wa wilaya ya Bunda. Kwa hiyo na mimi nimepata raha kwa kuwa na makamu mwenyekiti ambaye ametoka wilaya ya Bunda. Ni heshima kwa Bunda na heshima kwa mkoa wa Mara. Kwa hiyo uzoefu wake utatusaidia sisi kujenga Mara yetu na kuijenga Tanzania. Leo hii pia jambo kubwa sana limefanyika katika taifa letu la kuweza kumteua Dr. Samia Suluhu Hassan awe mgombea wa CCM kwa mwaka 25 hadi 30.
Tulivyoangalia hiyo ilani, utekelezaji wake, kwa kweli Dr. Samia Suluhu Hassan ameitekeleza katika baadhi ya maeneo, amezidi 100%, na wakati bado tuna miezi ya kwenda. Lakini si hilo tu, la pili, miradi yote iliyokuwa imeanza enzi ya serikali ya awamu ya tano, mingi yake imekwisha kamilika, na ile ambayo bado inaendelea kutekelezwa, tuna uhakika kwamba katika miezi hii kabla ya uchaguzi huenda ikakamilika yote. Kwa hiyo juhudi aliyoweka katika kutoa huduma za jamii, katika kusukuma gurudumu la maendeleo mbele, sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya usafirishaji na kuinua uchumi kwa ujumla, kwa kweli amefanya mazuri sana. Na tukasema chama chetu si chama cha malumbano, tunawaacha hao walumbane. Kazi yetu ni kuwafikiria wananchi wa Tanzania, tuwatafutie mgombea ambaye akichukua kiti cha urais hata kwa na mambo mawili mawili atabaki na kazi moja ya kusaidia Watanzania kusonga mbele.
Naye mmoja wa watendaji wa serikali, mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli nchini Masanja Kadogosa, amesema uamuzi huo wa wajumbe hao wa mkutano mkuu wa CCM Taifa umewafurahisha kwa kiasi kikubwa kutokana na kutambua kazi kubwa wanayoifanya.
Sisi kwa watendaji ni kitu kizuri sana kwa sababu unajua unapokuwa mkurugenzi na tumeteuliwa na Mheshimiwa Rais, tunamsaidia kazi zake za kutekeleza. Zile ukiangalia katika utekelezaji ule, unatokea bandarini, unatokea TANESCO, unatokea TRC, unatokea TANROADS, ni masio. Lakini tuna wizara zetu, tuna Mheshimiwa Waziri, tuna makatibu wakuu, tunakuwa chini ya wizara. Kwa hiyo ni jambo la kufurahia unapoona bosi wako kwamba kazi ambayo tunamsaidia zinamfanya wale ambao wamemweka katika nafasi yake wanazikubali. Lakini vile na sisi watendaji kusema kwamba kazi ambayo tulikuwa tunafanya chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais zimeonekana zimeleta tija. Yaani watu wanaona, watu wanatumia, kwa sababu sio swala tu la kuona. Kama ni reli watu wanapanda reli, kama ni umeme watu wanapata umeme, kama ni barabara watu wanaziona barabara. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Tumeona utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM Tanzania nzima, kila unakoenda kuna alama kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameweka. Tumetekeleza katika kila kitu tulichoahidi wananchi. Sasa nataka kuuliza, tunatafuta nani tena? Tunaye dereva, tuko kwenye mteremko, kwenye kona, unabadili dereva? Huwezi, utaingia kwenye shimo. Huyu ni rais ambaye tunamtaka 2025, tumpe mitano tena.
Sisi wana Mwanza ni kwamba sisi tunakubali na tunataka kuwaambia Watanzania, yani salamu tulizituma sisi kwenye kuzima mwenge mwaka jana mwezi wa 10, watu waliona mapokezi ya Mheshimiwa Rais katika kuzima mwenge wa uhuru Mwanza, ilikuwa ni salamu tosha kwamba Mwanza tunaona Mama Samia anatosha. Na tumepeleka tamko, tamko limepitishwa, na kwa mujibu wa katiba yetu ni kwamba inakwenda kujadili halmashauri kuu na kamati kuu, lakini katiba inasema atachaguliwa.
Wajumbe ale tamba tamba iye tamba na CCM chama. Wajumbe tamba tamba iye tambeni na CCM tamba. Hoya kura zote za ndio tutakipa CCM chama.
Dr. Samia tuliza moyo, kazi zinaongea tamba. CCM tumezima zote, tumewasha kijani tamba. Oh.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni George Marato wa GMTV.